Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kundi la nne linaitwa wasioamini, au katika unaweza ukaweka mkato ukaandika wapagani, wasioamini au wapagani. Hawa ni watu ambao hawamjui Kristo kabisa, hawasali. Hili ni kundi la nne ambalo linatakiwa likushuhudie vema. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi mahali pale: wapenzi na wasihi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Unaona huu waraka anavyosema Paulo, Petro anasema na wasi. Anatusi nini? Anasema kama wapitaji. Maana yake anatutengenezea mtazamo kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri, kuna mahali tunaenda. Haleluya. Anasema ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Yaani kuna tamaa za mwili zinapigana na roho yako, zinapigana. Kwa lugha nyingine maana yake zinashindana. Yaani kuna vita kati ya roho yako mwenyewe na tamaa za mwili wako. Anasema ziepukeni hizo tamaa. Kwa nini? Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Sio mwenendo mzuri hapa, asemi mwenendo mzuri kwa waaminio. Hapa anasema kwa wa mataifa, kati ya mataifa. Maana yake kati ya watu wasiomwamini Mungu, ninyi muwe na mwenendo mzuri. Ukiangalia huu waraka, wakati anaandika Petro alikuwa anaandika akiwa mzee, na wakati huu Yerusalemu ilikuwa ile hekalu lilikuwa watu wametawanyika, yani ile taifa lilikuwa limetawanyika, wameenda sehemu sehemu. Kwa hiyo waraka ulitakiwa uwafikie watu wote pande zote walikokwenda huko. Walikuwa wako mahali mahali, kila mahali. Sasa anawatumia waraka kuangaliza huko waliko, kwamba muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Neno mwenendo maana yake mfumo, tabia nzuri kati ya mataifa, watu wasiomwamini Mungu. Anasema kwa nini muwe hivyo? Anasema ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya. Maana yake alijua kabisa kuna kusingiziwa. Yaani mtu anasingiziwa jambo ambalo hata hajui lilikotokea. Akasema iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya. Wanapoyatazama matendo mazuri, yani kule kwenye biashara, kazini kwako, kuna watu ni wa mataifa, hawamjui Yesu kabisa. Kuna watu unaishi nao kwenye mtaa wako, hawamjui Yesu kabisa. Kuna watu unafanya nao biashara, hawamjui Yesu kabisa. Kuna watu wengine unaishi nao ni ndugu wa kuzaliwa, lakini hawamjui Yesu kabisa. Kuna watu wengine uko nao kazini, ofisini kwako, hawamjui Kristo kabisa. Sasa anasema hao wanatakiwa kushuhudia matendo mema yanayozalishwa na mwenendo. Mwenendo maana yake sio kitu cha siku moja, inakuwa ni mfumo wa maisha yako. Sio kitu ambacho unakifanya leo kesho ufanye. Mnafiki ndiye anayeweza kufanya hivyo, kwa sababu akifanya leo anasahau alichofanya leo.
Kesho anafanya kingine. Lakini anazungumza juu ya mwenendo, mfumo halisi wa maisha yako. Yaani wanavyokuona leo, wanakuona kesho, wanakuona kesho kutwa, wanakuona mwezi ujao, wanakuona miezi miwili ijao, wanakuona mwaka mzima. Kila wanapokutizama namna hii, wanakuta mwenendo wako sio ule unaoyumba yumba, mwenendo wako umenyooka. Haleluya. Sasa anasema lazima muwe na mwenendo huo kati ya mataifa, kitu ambacho kanisa la nyakati za mwisho linakipoteza. Unaenda kwenye biashara, unamkuta mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka, lugha zao, mawazo yao, matendo yao havitofautiani kabisa. Unaenda kwenye ofisi, unasikia mtu anasema mimi ni Mkristo, niko hapa, niko wizarani, niko hapa, lakini maisha yake, mwenendo wake unashangaa. Siku moja nilimsikia mbunge mmoja, sitamsema, na mtumishi mmoja alizungumza. Yule mbunge alikuwa anazungumza mle, akasema bungeni kabisa, akasema yeye ni mtetezi, ni mwakilishi wa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji. Alafu akatangaza pale, akasema kwa nini serikali haioni haja ya kuwapa vibali hawa waganga wakatambulikana kisheria? Akauliza swali akasema, mbunge yoyote humu ndani ambaye ana uhakika hakwenda kwa mganga anyoshe mkono. Na siku ile nilikuwa naangalia, nikatizama namna hii, watu wote haoni anayenyosha, lakini Wakristo wamo wakati huo. Mimi sitaki kusema ni wakati gani. Sasa unaweza ukaelewa, usifikiri alikuwa anaongea na Tania, maana yake anawajua. Sasa nikuulize swali, huyo ambaye hawezi kunyosha, utamkuta akisema Bwana asifiwe, anaweza kusema nini kwa mataifa? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo unagundua watu wanaamini Mungu hawezi, waganga wanaweza. Na ndio shida inapotokea hapo. Kwa waaminio wanapotazama mwenendo wetu, na inakwambia kuna watu wengi ambao saizi inawezekana wangekuwa wameokoka, kilichowazuia ni mwenendo tulio nao. Mwenendo tulio nao. Watu wanataka kuzifanya habari za ufalme wa mbinguni ni kama siasa vile, ni kama politics. Wanataka kuzifanya habari za ufalme wa mbinguni ni kama vile mnapiga debe fulani hivi. Hawajui unapozungumza habari ya ufalme wa mbinguni unazungumza uungu. Ni habari zinazozidi kitu chochote kilichoko duniani. Haleluya. Okay. Upande mwingine, sehemu nyingine ya tano. Kwa hiyo wasioamini wanatakiwa kuwa na ushuhuda mzuri kuhusu wewe. Na hapa sijakuongezea kifungu kingine, unaweza ukakiandika hiki, Timotheo, kitabu cha Timotheo. Andika na hii itakusaidia. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Kuanzia ule mstari wa 12. Amen, amen. Mstari wa 12. Utaona pale akizungumza juu ya kijana mmoja, anamwambia awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Awe kielelezo.
Lakini ule mstari wa 15 anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Watu wote maana yake sio waaminio tu, hata wasioamini wakikuona, yani maisha yako yafunuliwe kwao, watu wote waseme huyu ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kusiwepo na mtu mwenye mashaka kuhusu wewe. Amen, amen. Ukianzia pale juu anasema uwe kielelezo kwa jamii ya waaminio. Ametaja kielelezo hicho, imani, usafi katika usemi, yani lugha. Kuna watu lugha zao ni chafu sana. Lugha, yani hawezi kuongea lugha bila kukwaza. Katika usemi, katika usafi anazungumza vile vitu, lakini katika jamii ya waaminio. Ukienda kule chini, anapomsisitiza ule mstari wa 15 anasema hivi, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako, kuendelea kwako, kuendelea kwako kuwe dhahiri. Neno kuwe dhahiri maana yake kuwe wazi, kuwe halisi kwa watu wote, sio kwa waaminio tu. Hata wasipojua hawa wa mataifa kwamba nimeokoka, maadamu Mungu ananijua inatosha. Haiko hivyo. Hawa watu wana sehemu kwenye maisha yako. Hawa wasiookoka wana sehemu na wanafuatilia maisha yako. Hata kama ni ndugu wa kuzaliwa nao, wanakufuatilia. Kuna vitu visipokwenda sawa, wanaweza wasiokoke na wakamdharau Mungu uliye naye. Amen, amen. Okay, sehemu ya tano. Sehemu ya tano ya upande wa pili unaotakiwa kutengeneza ushuhuda, kukushuhudia vema. Sehemu ya tano ni shetani. Sema shetani. Shetani anatakiwa akushuhudie. Shetani huwa anashuhudia, akushuhudie vema. Narudia tena, shetani anatakiwa akushuhudie vema. Asipokushuhudia vema, usijaribu hata kumtishia, kwa sababu mnajua sana kumtishia. Na kanyaga pepo kushoto, na kanyaga jini kulia. Usimtishie. Anatakiwa akushuhudie vema shetani. Mnanielewa anachosema? Muulize jirani yako, shetani anakushuhudiaje? Watu hawajui, wao wanafikiri tu ni watu wanatakiwa kukushuhudia. Shetani anatakiwa akushuhudie. Kwa hiyo kuna ushuhuda unaotoka kwa shetani ambao anatakiwa kushuhudia. Atakushuhudia kupitia mawakala wake wenyewe, kwa sababu shetani ana mawakala, maagent, au maagent wanaitwa wachawi, au maagent wanaitwa waganga. Anazo huduma naye kule, na ameweka watu kwenye nafasi, wanatakiwa wakushuhudie. Lakini nje ya mawakala, mapepo, yani majeshi yake, hizo roho zake zinatakiwa zikushuhudie kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwa sababu wewe hutakuwa wa kwanza. Ngoja nikusomee maandiko machache utanielewa. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Huu ni kushuhudiwa vema na shetani. Hii hujawahi kuisikia. Sasa ngoja uisikie hapa vizuri. Yule ni muhimu sana kwa ajili yako pia. Anatakiwa kushuhudie vema. Matendo 16 mstari wa 16 hadi wa 18. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi Akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sasa sikiliza hii habari. Wakina Paulo na timu yake wameenda mahali kuhubiri Injili. Wamefika eneo fulani, na katika hilo eneo walipata muda wa kukaa mahali pale, na wakawa na wanaenda kila wakati kwenda kusali. Walikuwa wanaenda mahali pa kusali. Sasa katika lile eneo, katika ule mji, kulikuwa na kijakazi mmoja ambaye Biblia inasema huyo kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi. Amen. Pepo la uaguzi maana yake ni kama mganga wa nani? Wa kienyeji. Ni kijakazi lakini ana pepo la uaguzi. Na kwa sababu ya ile kazi yake ya uaguzi aliwapatia bwana zake faida kubwa. Maana yake watu wenye shida walikuwa wanaenda wanamuona, anawaambia matatizo yao, anawafanyia mambo yake ya kiganga, wanaondoka wanaacha hela pale. Lakini hela kwa kuwa yeye ni kijakazi hazikai kwake, zinaenda kwa bosi wake. Lakini alikuwa na pepo la uaguzi. Sasa wakina Paulo wamefika pale, yule mwenye pepo alipowaona, na unajua pepo linajua, wanatembea namna hii, akaanza kuwafuata nyuma akisema, jamani, hawa watu mnaowaona katika mji huu, hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye juu. Maana yake yuko Mungu aliye chini. Kwa hiyo anawatambulisha, anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Anapaza sauti, anapita mtaani, watu wanajua. Unajua kipindi kile kama aliwapatia bwana zake faida kubwa, maana yake watu wote walimjua kwamba huyu mtu ni mtu mkubwa kwenye mambo ya kiroho. Lakini wakashangaa, yeye mwenyewe ndiye anapita mtaani, anashuhudia watu, anawaambia jamani, sikilizeni, hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria. Kuwahubiria nini? Anasema wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Angalia, mtu mwenye pepo anajua njia ya wokovu. Unagundua kitu gani kilikuwa kinaendelea hapa? Anawashuhudia vema watumishi wa Mungu. Hasa ni kitu gani kilifanya awatambue kuwa wale ni watumishi wa Mungu? Sio yeye, ni ile roho iliyoko ndani yake iliwajua wakina Paulo. Na ndio maana unaona baada ya siku nyingi amefanya namna hiyo kwa siku nyingi, na ile inawezekana iliwasaidia hata wakina Paulo, kwa sababu alikuwa ndio anatangaza. Hawakuhitaji MC, hawakuhitaji gari ya matangazo. Kuna mtu amejitolea anatangaza. Amen, amen. Anatangaza, tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye juu? Tunaomba usitutese. Yaani mapepo yanamuomba Yesu asiwatese. Usitutese wala usituamuru kwenda shimoni, tunakuomba. Mapepo yanaomba. Sasa angalia, wale waliokuwa wamemzunguka wanafunzi wanashangaa, wanasikia ule ushuhuda kutoka upande wa pili kwamba huyu tuliye naye kumbe sio wa kawaida. Mpaka mapepo yanamshuhudia, yanamuomba. Na ninachopenda pale Biblia inasema yakamuomba ruhusa, yakasema tunaomba uturuhusu. Yaani mapepo yameshaona na nguruwe, yakasema Bwana Yesu, tunaomba uturuhusu tuwaingie wale nguruwe, lakini usitupeleke shimoni. Maana yake nini? Usiturudishe kuzimu, turuhusu tuwaingie wale nguruwe. Biblia inasema Yesu akawapa nini? Ruhusa. Na kabla ya kuwapa ruhusa aliwaambia ninyi ni nani? Wakasema jeshi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wengi. Yesu akawapa ruhusa. Alipowapa ruhusa yakatoka. Napenda sana mahali pale. Yaani shetani anafika mahali pa kukushuhudia na kuomba ruhusa. Hivi umeona huu ushuhuda wa ajabu?
Anaomba ruhusa. Nikuulize swali, mapepo yanaomba ruhusa kuvuruga familia yako? Manake kuna vitu haviko sawa. Unakuta tu mambo yamevurugika, unasema nimevamiwa. Kwa nini umevamiwa? Maana yake kuna vitu bado havijawa sawa. Kwa sababu Biblia inasema Yesu aliombwa ruhusa, na ukisoma Biblia yako inasema yeye ndiye aliyetuachia kielelezo. Maana yake maisha yetu, mamlaka iliyoko ndani yetu inatakiwa kuwa manifested, inatakiwa kudhihirika, inatakiwa kutenda vile vile kama Yesu alivyotenda. Na ndio maana alisema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, na kubwa kuliko hizi. Na ndio maana mapepo na sisi yalitakiwa kutushuhudia. Yaani hao waganga na hao wanaosimamia miungu ya ukoo wako walitakiwa wao wanasema kwenye ukoo huu kuna the big boss anaitwa mama fulani, huyo tusimguse, kwa sababu siku tukimgusa kazi yetu imekwisha. Sasa cheki unavyoogopa. Mtumishi, yani siwezi kwenda hata kwetu, naogopa hata kubeba familia. Kwa nini? Nikiwapeleka familia kule watarudi wameharibika. Kwetu kuna miungu. Kwa nini unaiogopa? Kwa sababu hushuhudiwi vema. Unatambulikaneje kwenye ulimwengu wa roho? Namalizia hapa ili tuombe, unisikilize. Unatambulikaneje? Mapepo yana taarifa gani kuhusu wewe? Au yana taarifa ya mtu aliye vuguvugu? Yana taarifa ya mtu ambaye hajambeba Mungu kihalisia? Yana habari gani kuhusu wewe? Mapepo yana habari gani? Yamebeba taarifa gani kuhusu wewe? Niliwahi kuwashuhudia watu mahali fulani. Kulikuwa na binti mmoja kwenye fellowship moja, ameokoka vizuri sana, lakini cha ajabu alikuwa anazuiliwa kuolewa. Ameokoka eti. Sasa angalia, yani mawakala wana nguvu ya kumpaka, ya kumuondolea kibali cha kuolewa mtu aliyeokoka. Lazima kuna shida, kwa sababu mtu aliyeokoka anagongwa muhuri wa ukombozi, na kwenye paji la uso wake kunakuwa na chapa za Kristo. Lakini unajua huyu dada alikuwa anafanywa nini? Dada mzuri kabisa, mpaka wamama wanamwambia, wewe mbona uolewi? Unawakataa wanaume? Akasema mimi siwakatai, hakuna anayekuja. Wakasema kweli? Sasa angalia, siku anaombewa yule dada, anafanywa maombi. Unajua kitu gani kilitokea? Anafanywa maombi namna hii, ndani yake dada mzuri, muombaji, anasali fellowship mzuri kabisa, ana kila kitu, yuko safi. Lakini unajua ni yale maroho yalikuwa yamemwekea alama, yani kwenye sura yake. Mwanaume akija kwenye fellowship namna hii, anamuona kuna dada fulani yuko hapa, anasikia ndani yake kwamba hakika natakiwa nimfuate huyu dada, niongee naye, huyu dada ndiye atakuja kuwa mke wangu. Akiondoka akisema nitakuja siku fulani, kwa sababu siku hiyo si amekuja tu kusali, takuja siku fulani. Ile ameondoka akisema siku fulani, siku anayokuja anajaribu kuangaza macho, angaza, anakuta ni wamama wamama tu, wamama wamama, lakini yule dada yuko pale pale, maroho yamemficha. Unaelewa ninachosema? Nini? Kuna jambo aliko sawa, kuna jambo aliko sawa. Utambulisho wako ukoje? Shetani anakusudia nini kwenye familia yako? Anashuhudia nini? Aliwahi kumshuhudia Ayubu, akamwambia Mungu, huyu Ayubu si umemzingira kwa ukigo. Maana yake aliwahi kwenda kuijaribu familia ya Ayubu, akakuta moto umezunguka. Wewe anakushuhudia nini? Haleluya.
Biblia inasema alipomfungua yule mtu, mapepo yalipomtoka yanaomba ruhusa. Napenda hapa, turuhusu, turuhusu, yani yanaomba permission. Maana yake yuko mwenye nguvu kuliko wao. Jamani, huyu Yesu ni halisi ndani yetu leo, na anafanya kazi kupitia sisi. Ana nguvu kuliko wakati wowote ule. Lakini cheki upande wa pili, wanakusudia nini? Wanaweza kukuchezea wanavyotaka, hawakuogopi, hawatetemeki. Kwa wale ambao wana kitu cha kuhubiri, hawa ndugu zangu wana timu wanaweza wakakueleza vitu vingi sana. Mimi kuna maeneo nimetumiwa watu kuuawa, wanakuja kwenye semina kama hivi. Yaani amekaa kama hivi, unamuona kabisa amekaa, amekuja kusikiliza neno, lakini katumwa kuja kuua mtumishi. Unaelewa vizuri? Afu wewe unafundisha pale, unaombea watu, mwingine amekaa hapo anasubiria akuue. Akuue kabisa. Sasa nisikilize ninapomaliza. Unakutana na mazingira hayo. Siku moja tulikuwa na semina mkoa fulani, wametumwa kikosi kuja kuua, na wamemtanguliza dada mmoja. Watu wanajua anayetumwa anakuwa mzee. Unajua watu wana mentality kwamba labda mtu labda wakimwona mama fulani mbibi bibi amechoka choka, unajua wewe hujajua tu. Wanatumwa, yani kadada kako fresh, kana nguvu, kametumwa kuja kuua, akashindwa siku ile. Alipokuwa anataka kufanya jaribio lake akadondoka chini. Wakampeleka kwenye chumba cha maombi. Anawaambia wale waombaji, nipelekeni kwa mtumishi nikaombe msamaha. Unaelewa maana yake? Kwa hiyo unaweza ukafikiri tunaishi tu kiholela hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna upande wa pili ambao wanafuatilia. Usipokuwa na ushuhuda mzuri kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unafungua milango mwenyewe ya kuharibikiwa. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona haya mapepo yakilalamika, yakisema tupe ruhusa. Na kwa nini yalikuwa yanaomba ruhusa? Kwa sababu yamekutana na mtu mwenye mamlaka. Sasa angalia kitu cha kushangaza pale. Mtu alipofunguliwa yule, mapepo yakaingia, yakaingia nguruwe, zile habari zikaenea, watu wakaja wakamkuta yule aliyekuwa amefungwa na alikuwa anakata paka minyororo, wakifikiri ni kichaa, lakini mapepo yamemjaa ndani. Walipomkuta amekaa ana akili zake, maana yake kuna vifungo vinaondoaga mpaka akili. Wanaposema ana akili zake, maana yake alipofungwa akili iliondoka. Sasa ukikaa kwenye kifungo unaweza kukuta unaishi na akili sio ya kwako. Alipofunguliwa ana akili zake, wale watu wakaogopa. Walipoogopa, badala ya kumwambia Yesu asante, wanamwambia Yesu ondoka, ondoka kwetu. Wewe unafikiri leo watu wanafanya biashara kutegemea misukule, alafu misukule ikafunguliwa, watasema kama mtumishi. Kwa hiyo unamuona yule mtu ulikuwa unamuona ni mtu aliyefungwa na mapepo, kumbe mwenzako unafikiri amefungwa, kumbe yeye ndio kitega uchumi cha Wagerasi, ndio madhabahu. Sasa Yesu kaharibu madhabahu za watu. Siku anafunguliwa, siku ya kwanza, uchumi wa kwanza kudidimia, nguruwe. Hii maduka yatapona, haondoke. Wangapi wamenielewa? Kwa Watu wengine wamefungwa, unaweza kuwa unapitia hali fulani, wamekufunga watu, kumbe wanafaidika kutumia kufungwa kwako. Yesu anapokufungua usifikiri watafurahi. Lakini sikiliza, unashuhudiwa nini mbele ya upande wa pili kwenye ulimwengu wa roho? Shetani anakushuhudia nini? Wewe unakazana tu, toka pepo. Hilo pepo linakujua wewe kama nani. Ninakataa kama nani? Lazima utengeneze ushuhuda. Na ushuhuda, hakuna ushuhuda mkubwa, ni kunyenyekea mbele za Mungu na kumkubali Yesu akae ndani yako na adhihirishe nguvu zake, alafu usimamie ile mamlaka aliyokupa na kuambia upande wa pili. Ukipita mahali watasema, oh, huyu mama asikanyage hapa, maana anatukanyaga. Ukitokea kwenye ukoo anasema usije kwetu, maana unaharibu vitu vyetu. Kwa nini? Kwa sababu uliyembeba ni mkuu sana. Ni ile tu kwamba hujajua, ni ile tu kwamba hujajua kukaa naye. Na ndio maana ninaomba jioni ya leo ya kwamba Mungu afungue macho yako, umruhusu Yesu akae na wewe, uruhusu ushuhuda wa upande wa pili. Wewe sio wa kuonewa enewa eti, wewe sio wa kunyanyasika, wewe sio wa kukandamizwa, wewe sio wa kuvurugwa vurugwa na mapepo. Wewe ni uzao wa kifalme. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tumemaliza watumishi wale mnaotaka kuondoka, tumeshamaliza na hatujawiba muda sana. Nataka tuombe dakika moja. Haleluya. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo vile unavyoharibu ushuhuda wako, unapoteza mamlaka, unapoteza nafasi yako. Ndio maana nilikuonya sana, nikakwambia usikubali kupokea mambo yasiyokuhusu, kwa sababu utapoteza ushuhuda mpaka kambi ya upinzani. Mnakumbuka Israeli waliwahi poteza ushuhuda, na kitu gani kiliwatokea kwenye vita? Wangapi wanakumbuka? Israeli, watoto wa Eli walipokuwa wanafanya dhambi, kitu gani kiliwatokea kwenye vita? Mungu alikuwepo hakuwepo? Biblia inasema walibeba mpaka sanduku la agano wakaingiza kambini na wakashangilia, Mungu ameingia kambini. Wale maadui wakasema, msiogope, safari hii lazima tuwapige hata kama Mungu wao yupo. Na walipoenda walipigwa, hawakupigwa? Kosa liko wapi? Wameharibu ushuhuda wao. Wao siku zote walikuwa na Mungu mwenye kuwatetea, lakini ushuhuda wao ulikuwa umeharibiwa na dhambi, wakashindwa vita. Wewe sio wa kushindwa vita. Mwambie jirani yako, wewe sio wa kushindwa vita. Biblia inasema kanisa ambalo Yesu amelijenga, amelijenga juu ya milango ya kuzimu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini linashindwa leo? Kwa nini linashindwa? Unalalamika, unasema watoto wangu, watoto wangu, ndoa yangu, mke wangu, maisha yangu, uchumi wangu, familia yangu, kipawa changu, huduma yangu, kila kitu unalalamika. Kuna jambo haliko sawa. Mungu wetu haja expire, Mungu wetu hajapungua nguvu, yeye ni yule yule, uweza wake haujachuja. Kuna kitu hakiko sawa. Binti mzuri unazuiliwa tu, mapepo yanakuchezea anavyotaka. Mama mzuri unalala, mapepo yanakuchezea anavyotaka, alafu unabaki nina Yesu. Wapendwa, nina Yesu. Huyo Yesu gani uliye naye? Yesu gani huyo? Unafurahia tu dini yako na kanisa. Unajua sisi, mimi ndio kiongozi pale, alafu what? Ili weje? Haleluya. Unanisikia anachosema? Ili iweje? Mwaka kwa mwaka maisha yanavurugwa tu, miungu inakuvuruga. Eti miungu ya ukoo inakuwa na nguvu kuliko Yesu? Kweli?
Miungu ya Kindali, miungu ya Kinyakyusa, miungu ya Kikinga, miungu ya Kichaga, miungu ya Kimalila, miungu ya Kinyamwanga, miungu inakuwa na nguvu kuliko Yesu. Kweli kuna kitu hakiko sawa. Yesu yule ambaye alisababisha Wagerasi wakimbie ndio yule yule tuko naye leo. Mapepo ya Kigerasi yakakimbia, leo tuko naye. Kuna shida gani? Ushuhuda wetu haujakaa sawa. Karabashana. Kuna mtu anadhihirika ndani yangu. Hii hali sitaki kuendelea nayo kwenye maisha yangu. Mimi sio wa kuonewa onewa na mapepo, kwa kuwa nimeokoka. Dhihirika ndani yangu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, ninanyenyekea kwako. E Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yangu. Kila eneo nililoharibu ushuhuda wangu, jioni ya leo ninatubu kwa ajili ya maeneo hayo. Unisamehe Bwana, unirehemu Bwana, kwa damu ya Yesu. Mimi sio wa kuonewa, lakini nimeonewa kwenye maeneo mbalimbali. Kuna vitu vinakwama kwenye maisha yangu, familia yangu, ndoa yangu, vitu vyangu haviko salama. Jioni ya leo nimenyenyua mikono yangu, ishara ya kusalenda mbele za uso wako. E Bwana, kwa damu ya Yesu nihurumie leo, nirehemu leo, nisamehe leo, nirejeshe leo, nirejeshe Bwana kwenye nafasi yako. Rejesha ndani yangu mamlaka yako na uweza wako, dhihirika ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, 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 dhihirika ndani ya maisha yangu, jidhihirishe ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maeneo niliyoonewa na nguvu za giza na mapepo, jioni ya leo, jioni ya leo ninakataa kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi nguvu za giza, achia maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, shirika kwenye maisha yangu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Jiombe sasa, jiombe. Usishangae kinachomtokea mwenzako. Wewe omba kwa ajili yako, mwingine waachie wahudumu watamsaidia. Wewe usimshangae kitakachomtokea mwenzako, omba kwa ajili yako. Ulimwengu wa roho pinduliwe kwenye maisha yako jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Huo ushuhuda ulioharibika unarejeshwa kwenye maisha yako, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Shetani unanisikia, uliyeshambulia maisha ya watu hawa, uliyesofisha maisha yao, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu aliye hai, achia maisha yao sasa. Ninaachilia moto lao upite kwenye ulimwengu wa roho, moto lao unapita Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Niletee yule mwanamke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo hali. Yesu alikufa kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Weka mikono yako kifuani dada, damu ya Yesu, weka kifuani mikono yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, kwa jina la Yesu kifuani nimesema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maonezi juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, moto wa Roho Mtakatifu ndani yako kuanzia jioni ya leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaharibu miundombinu ya kipepo, nguvu za giza zinazoshambulia maisha yako kuanzia jioni ya leo. Achia maisha ya watu wa Mungu hawa kwa damu ya Yesu. Bwana akuweke huru kabisa. Bwana aponye maisha yako. Ninafungua maisha yako dada, ninafungua maisha yako mama. Hayo maonezi, nguvu za giza, kwa jina la Yesu aliye hai, msimuonee huyu mwanamke kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Haya, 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 moto ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea nafsi yake, ombea nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu anafanya kitu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho wa Bwana yuko hapa. Ndio, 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 ndio. Roho wa Bwana yuko hapa. Yes. Roho wa Bwana yuko hapa. Roho wa Bwana yuko hapo. Roho wa Bwana anakusaidia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapindua hizo madhabahu, tunapindua, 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 tunapindua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Haya, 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 tunapindua ulimwengu wa roho, mamlaka zote za giza, mamlaka zote za kipepo, mamlaka zote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba, usiache, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu akutokee, Bwana akutokee kwenye maisha yako, Bwana akutokee kwenye familia, Bwana akaguse maisha yako ya kiroho na kiuchumi kwa damu ya Yesu aliye hai.
Umeinuliwa juu,